Petit ana mambo mengi sana, kwa hiyo tutaenda tunaya class, tunayapa
Sana sana sana.
Tuna highlight.
taratibu.
Nasubiria.
Petit, kuna wakati ulifiwa na mama.
Yeah.
Ni last year?
Ni mwaka huu bwana.
Ni mwaka huu, mwaka jana?
Mwaka jana.
Mwaka jana eh? Kumbe ni muda vile.
Disemba tarehe 6.
Okay.
Ni mwaka jana. Na I think pia ni muda mchache sana ulikuwa umepita, ulikuwa umefiwa na mdogo wako.
Yeah, na mdogo wangu wa mwisho.
Ehe. Nataka kujua sasa hicho kipindi chote ambacho ulikuwa ukikipitia wewe.
Nilipitia kipindi kigumu sana kwa sababu kipindi ambacho mama yangu alikuwa na matatizo, kwanza alikuwa yupo gerezani na alikuwa ana kifungo, amefungwa ni 5 years, miaka 5 katika gereza la Ifakara
Okay.
Morogoro kule.
Kiberege.
Hukumu alipatia kule kule au hapa afu akasafirishwa?
Hukumu ilitokea kule.
Okay.
Yeah, kesi ilikuwa kule ni Ifakara kwetu. Kwa hiyo yani nilipitia kipindi kigumu sana, kipindi ambacho mdogo wangu yuko Iringa anasoma namsomesha, na pia muda huo huo mama naye yuko ndani na anaumwa. Kwa hiyo nilijitahidi sana.
Alifungwa tayari anaumwa au alianza kuumwa akiwa gerezani?
Yani alikuwa tayari kashaanza ni kuumwa. Kwa hiyo alivyokuwa ni ndani ndo hali ikawa mbaya zaidi.
Okay.
Kwa hiyo nilifuata taratibu na nikapata msaada wa kumtoa kule ni Morogoro na kumleta Dar kwa ajili ya matibabu. Lakini ni kabla ya hapo tulimfanyia ni kipimo cha CT scan na tukajua ni kwamba ana matatizo, kuna tatizo alisema, lakini hawakusema kwamba, wamesema kwamba inawezekana nikawa ni kansa. Kwa hiyo wakasema tumpeleke kwenye hospitali za Dar zaidi. Kwa hiyo mimi nikafanya na utaratibu wa process za yeye ni kuhamishwa pale na kuletwa Dar Segerea. Baada ya Segerea akapelekwa Muhimbili. Baada ya kufika Muhimbili pale, daktari alisema kwamba hawezi ni kumruhusu tena arudi ndani kwa sababu walimfanyia vipimo na emergency wakamrudisha ndani tena. Lakini alipofika ni ndani ndo akawa na hali mbaya zaidi.
Hali kazidi kuwa mbaya.
Yeah. Kwa hiyo ndo akarudishwa tena Muhimbili. Kwa kipindi chote mimi, kipindi ambacho mdogo wangu ametoka ni Iringa amekuja Dar, ni mzima, alikuwa haumwi. Na akafikia ompa hajaletwa bado.
Wakati huo mama ameshaletwa huku.
Kwa hiyo ni dogo alivyonikuja akaniambia anasumbuliwa na macho, anamsumbua. Mimi nimpeleka hospitali ya miwani na akapata miwani yake kama kawaida. Nikaona naye na akawa yuko nyumbani kwangu, yupo na mke wangu mtarajiwa, ndo alikuwa anakaa naye nyumbani. Kwa hiyo sasa nilipitia kipindi kigumu kwa sababu baada ya siku mbili tu mdogo wangu kaumwa tu malaria. Malaria, malaria, mara tukaambiwa pneumonia imemtafuna sana. Mimi nikampeleka Masana hospitali pale, na pale alikaa siku mbili. Siku ya tatu alinipigia simu ni usiku, akaniambia kwamba Petit bwana, tumeona hali ya mdogo wako ni imechange, kwa hiyo tunamtransfer wapi? Muhimbili. Kwa hiyo mimi nikaenda pale nikulipia na ambulance, tukampeleka Muhimbili, tukapata nafasi. Na tulipofika ni Muhimbili, alivyompokea tu emergency, walimpeleka ni moja kwa moja ICU. Kwa hiyo yani hali yake ilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo pale napo alikaa siku mbili.
Okay.
Umeona? Huku nikawa nafuatilia masuala ya mama ni kuja mjini kutibiwa, huku na ni mdogo wangu yuko Muhimbili.
Hapo mama yuko Ifakara bado.
Umeona? Kwa hiyo siku ambayo ni mdogo wangu anafariki ndo siku ya kibali cha mama kimetoka.
Haya, Petit, tutaendelea. Tuliishia wakati unatuambia kwamba mdogo wako sasa ndo alikuwa yuko ICU, hali si hali, na kule umepata kibali cha kuweza kumhamisha mama kuletwa Dar es Salaam.
Yuko ICU. Hadi si hali. Yeah. Kwa hiyo pale sasa mdogo wangu yuko ICU na huku nimeambiwa ni kibali ni kimetoka, mama analetwa ndani ya siku mbili. Na siku mbili hizo ndo siku ambazo mdogo wangu alifariki katika hizo siku mbili. Kwa hiyo siku ambayo mama analetwa mjini ndo siku ambayo mimi nilikuwa namzika mdogo wangu.
Mdogo wako.
Kwa hiyo mama anafika, napigiwa simu na maskari kwamba bwana mama yako ameshafika Segerea, ndo mimi niko makaburini pale namzika ni mdogo wangu.
Okay, mama mlimwambia wakati
Mama alikuwa juu.
Kwa hiyo nilichofanya mimi kwa sababu ya hali yake, mimi nilienda ni gerezani pale, nikaambiwa kwa wale walikuja nayo mama yako hatuwezi tukampa taarifa kama hiyo.
huo ambao kwamba mwanae kafariki.
Ni kwa sababu alikuwa na hali mbaya sana, hata nikutembea alikuwa hawezi, alikuwa anabebwa ni kwenye machela. Umeona? Kwa hiyo ni ngumu sana, tulishindwa na kumwambia ni mama, na pale akawa yuko hospitali. Yaani Katolewa ni kule, kaletwa hospitali sasa. Kwa hiyo tukawa tumekaa hospitali pale na kitu ambacho tunataka ni kumwambia lakini tunashindwa.
Hamjui pa kuanzia.
Na ukizingatia mtoto wake wa mwisho tena.
Ndugu tulijipanga ndugu wote ni kwenda kumwambia na mjomba wangu nini, lakini tulishindwa kwa sababu tulifika ni pale daktari akatuambia bwana huyu kwa hali yake aliyokuwa nayo hamwezi kumpa taarifa, kama la mkimpa taarifa nyinyi mtampoteza nao ni kutaka kuna vitu vingine.
Mtamshtua.
Kwa hiyo tulishindwa ni kumwambia mama, lakini vile nilivyokuwa naenda hospitali mimi nilikuwa naenda sana kwa sababu asubuhi, mchana, jioni niko pale, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimpokea ripoti zake zote. Kwa hiyo nikienda pale ni sometime aniuliza bwana vipi Tino? Yuko poa, yuko chuo? Naambia yuko poa, yuko chuo. Ananiambia endelea vizuri, naambia endelea vizuri. Anakula, naambia yuko poa kabisa. Mpigie kwanza simu. Yaani akiniambia hivyo mimi nachanganyikiwa, yani mpigie simu.
Unakuja na uongo gani sasa?
Yaani najizungusha pale, nitajizungusha, nitapiga mara ni simu haipatikani nini. Sasa unajua ni Muhimbili pale ni kuna watu wengi. Na yeye mama yangu alikuwa ni muongeaji sana. Akimwona mtu, mjua Petit? Mimi ndo mama yake, unajua. Sasa kuna mtu sio alimwambia bwana mimi ndo mama yake Petit.
Oho.
Akaambia oh mama pole sana. Juzi umefiwa na mwanao. Si ile nikabidi ashtuke mama. Nimefiwa na mwanangu. Kwa hiyo nilivyoenda mimi akawa amenibadilikia, bwana mtaka mwanangu aje na unajua. Lakini tukaambia bwana mtoto yupo, hamna tatizo, yani kama unataka aje, ngoja sisi tumwambie tu stop shule kule.
Arudi.
Aje, basi kama anasoma mwacheni. Katulia, lakini akawa tayari kama kuna vitu ambavyo ana na pale tukasubiri majibu.
Kama mama tena.
Majibu yalivyotoka ni akawa na kansa ya mapafu na ilikuwa imemtafuna sana. Kwa hiyo tukaambiwa anatakiwa ni kuanza ni drip za mionzi, na ndio alianza dozi ya drip ya mionzi mara moja, lakini ile dozi alivyoanza kuitumia ni ile dozi ndo na hali yake ilianza kubadilika zaidi yani. Umeona, kwa sababu ni dozi yani tuliambiwa ni ina nguvu sana.
Waga inasumbua.
Kwa hiyo mimi ndo nilimpeleka kwenye kuwekewa ni dozi, nimeona hali yake, maumivu alikuwa anayasikia, lakini baada hapo siku ya pili nilivyokuja akawa na matatizo ya kupumua. Umeona? Kwa hiyo ndo nikamkuta wamweka kwenye mashine. Anapumulia mashine. Pale tulikaa naye kwenye mashine ndani kama siku 7 hivi. Siku ya 7 ndo akafa.
Muhimbili hapo.
Muhimbili.
Okay.
Siku ya 7 ndo akafariki. Lakini alikuwa amefariki yuko chini ya ulinzi. Na Muhimbili pia pale alikuwa na pingu. Umeona? Yaani kwenye kitanda ambacho anacholala. Na alikuwa na pingu. Na ndio hivyo tulimpenda, lakini Mungu naye alimpenda zaidi.
Situation ilikuwaje kwako? Unaenda, mama ni mgonjwa, hajiwezi, lakini amelazwa, yuko na pingu, yuko chini ya ulinzi. Huku una siri ambayo umeiweka kifuani ambayo ni unamwambiaje? Unahisi kwamba muda utakupa nafasi, muda utakuruhusu, utafika wakati sahihi wa wewe kuweza kumwelezea.
Nilitegemea hivyo. Nilikuwa nategemea ni kwamba ni mama atakuwa sawa na nitamwambia hilo swala
Ngoja.
na
Ngoja. Anafariki, mlibahatika kumweleza ukweli kuhusu mwanae au ndio itakavyo imekuwa hivyo ilivyokuwa? Jamani.
kiukweli kutokana na hali ya mama aliokuwa nayo tulishindwa kumwambia ukweli. Kwa hiyo mpaka ndio mauti unamkuta hatukufanikiwa kumwambia ukweli wote kwamba mtoto wake amefariki. Tulishindwa kutokana na hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Na alikuwepo kwenye mashine, akitolewa mashine tu anakunywa uji labda anarudishwa kwenye mashine tena. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana ni kumwambia kwamba bwana mama hivi na hivi, kwa sababu tulikuwa tunamuombea tu awe sawa ili tuweze ni kumwambia. Tulikuwa tushajipanga jinsi ya kumwambia.
Lakini ndio haikutokea tena.
Haikutokea, hatukupata bahati.
Okay, unajisikiaje ama ulipata picha ipi kwamba mpaka anaenda hajui,
Hana taarifa ya mwanae.
au inakupa picha ipi au matumaini yapi au unahisije? Kuna ile unasema watakutana huko huko.
Wameshakutana sasa hizi.
Yani mfano, yani sijui wewe tunaongea na wewe.
Hiyo mimi inaniuma sana. Inaniuma sana. Yaani inaniuma kinoma. Kinoma kwa sababu mtoto Niliachiwa mimi na mama, na yeye ndo aliniambia mimi nimwangalie.
Mwangalie mdogo wako.
Na mimi nimejitahidi kadri niwezavyo. Lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi kuliko sisi tulivyokuwa tunampenda. Kwa hiyo mimi najua hata kama ni mama na alipo anajua kwamba sisi tulitamani ni kumwambia, lakini tulikuwa hatujui ni njia gani ambayo tunaanza nayo ni kumwambia ni kutoka na yeye na hali yake. Nimeomba sana misamaha kwa hilo. Nimelia kwenye kaburi lake sana kumwambia kwamba nisamehe kwa hilo swala. Yeah.
Okay. Unahisi labda watakuwa wameonana?
Dina, ni Mungu huko.
Ni swali bwana nauliza, wewe ina vipi lakini?
Wameonana wapi?
Wewe mwache yeye ndo anieleze. Sina mtaka, unajua kuna zile imagination za kuhisi kitu.
Yeah. Wameonana.
Sijui kama yani sijafikiria ni vitu hivyo, yani kama wameonana au hawajaonana, lakini ni kitu ambacho ni kuna tamani sana ye mama kujua kwamba Tino tuko naye, lakini nishindwa. Yani vitu vingine wa kusema wameonana sijui hawajaonana, kiukweli ni ngumu sana.
Okay, pole pole sana Petit, kwa sababu ni wakati uliupitia kwa
Pole bwana, pole. Mm.
kufululiza. Unajua ule mtihani tu wa mama kuwa jela, kuwa gerezani ulikuwa ni mtihani.
Yeah.
Yes.
Mama yuko mbali, unajua hicho kitu kisikie tu.
Hicho kisikie tu. Kwa hiyo mitihani ilikuwa ni miwili.
Ehe.
Mama yupo gerezani.
Lakini wakati mama yuko gerezani, mdogo wake hakuwa anaumwa, hakuwa mzima, then ghafla anaumwa.
Alikuwa mzima.
Huku unapambana, mama anaumwa, umlete kutoka Ifakara alipokuwa amefungwa, anatumikia kifungo aje Dar es Salaam. The time anakuja da, mdogo wako kaumwa, muda mfupi kafariki. You know? Yani ni kipindi ambacho kisikie tu mtu akikizungumzia.
Wala hutakiwi viatu vyake waga havitoshi
Kwa hiyo pole Petit, pole pole. Yani ni wewe na Mungu tu ndo mnaweza kuelewa.
Yeah.
Mm.
Lakini mwanadamu ni mwanadamu kuelewa ni ngumu sana.
huo wakati.
Na wanasema mtoto wa kiume anaambia jikaze.
Kwa hiyo inabidi ujikaze.
Jikaze, jikaze.
Na inaonekana umejikaza kweli.
Yeah.
Ya, hata hivyo Petit amejikaza. Alionekana.
Nimejitahidi sana kiukweli, japokuwa ilikuwa ni ngumu ni kuamini kwa sababu ni mdogo wangu, ni mdogo na miaka 25. Unajua, alafu ndo alikuwa ndo mwaka wa pili huu.
Chuo.
Yeah. Yaani mwaka huu alikuwa anaingia mwaka wa tatu.
Na Zawadi yupo, na dadako anaitwa Zawadi.
Yeah, Zawadi yupo na ameolewa na anaishi Temeke na mume wake.
Kwa mama mlikuwa wangapi?
Kwa mama tulikuwa watano, sita.
Oh.
Kakaangu wa kwanza, dada yangu wa kwanza aitwa Zainabu, hamolewa yuko Tegeta. Kakaangu wa pili anaitwa Ali. Huyo Ali alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Huu ni mwaka wa 6, kwa hiyo hatujui, tushamtafuta sana.
Hamjui yuko wapi.
Alafu na kakaangu mwingine anaitwa Asmani ambaye
Okay, tutaendelea Petit, subiri.